Wadogo zake shule. Wakati huo akakumbuka kwamba hey, kumbe anachelewa chuo. Akaamua kupita zile njia zake za shortcut kama kawaida. Ming anafika kwenye chuo kikubwa hapo mjini cha Nyungi kama mojawapo ya wanamichezo, chuo ambacho kina mademu wengi mno, lakini kwa awamu hii wanaume ni 10 na yeye akiwemo. Mwamba ameingia na kuambia anashangaa, hajawahi kabisa kuona kitu kama hicho. Akaona kama jao wanawake kibao wanamshangaa. Ghafla akiwa anatoka kuelekea darasani akagongana na bidada mmoja wa kumuita Siami. Anasimama na kumwomba samahani, lakini kwa sababu ya nywele za Siami kuwa fupi, Mingi akazani kwamba huyu mwamba ni mwanaume. Akasema, ah, oya kaka, nilijua mimi peke yangu bwana, nikuwaje? Siami akamwangalia kisha akatoa kibanio cha nywele na kumwonyesha kwamba oya, mimi ni mwanamke eti. Mwamba alibaki anashangaa kinoma. Baadaye tunamwona mkuu wa chuo Bwana Wang anaelezea kwamba wanafunzi wa kiume walichaguliwa 9 wameondoka, wameomba uhamisho kwa sababu ya wasichana ni wengi, na amebaki mmoja tu ambaye ni Ming. Mkuu wa chuo anasema inabidi wafanye wanavyoweza huyu.